Visa na vioja haviishi duniani. Je, umewahi kusikia mnyama ametoa tuzo ama kutunukiwa medali kutokana na kufanya jambo la kishujaa? Hivi karibuni panya mmoja wa Kitanzania amejipatia heshima baada ya kutoa medali ya kimataifa ya dhahabu kutokana na ushujaa wake wa kutegua mabomu huko Cambodia na hivyo kunusuru maisha ya binadamu. Praxeda Mtani ana taarifa kamili kutoka Morogoro.
Panya. Wengine humuona mnyama huyu kama kiumbe mharibifu, wengine humchukulia kama kitoweo, lakini leo panya ametoa medali ya dhahabu na kuiletea heshima Tanzania. Magawa ndiyo jina linalomtambulisha panya huyu. Medali hii ya dhahabu imetunukiwa kwa panya Magawa baada ya kufanikiwa kutambua mabomu 39 yaliyokuwa yametegwa ardhini huko nchini Cambodia. Je, tuzo hii ina maana gani kwa Tanzania?
Hii tunajisikia fahari kwa huyu panya Magawa ambaye kwa sasa ana miaka 5, Novemba atafikisha miaka 6, ambaye amefanya kazi nzuri sana Cambodia ya kuweza kugundua hayo mabomu 39 na hizo silaha nyingine 28.
Panya Magawa amepata ujuzi wa kutegua mabomu katika kituo cha Popo chini ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilichopo mjini Morogoro.
Katika field yetu tuna ekari kama 24 ambayo tumepanda mabomu 1500 ambayo ni aina 15 tofauti tofauti. Kwa hiyo panya anapita kwenye hatua mbalimbali kulingana na uwezo wake na ukubwa wake na umri pia.
Anatakiwa sio na uzito wa chini wala uzito wa juu unaozidi kilo 1 na gramu kama 200.
Kama ilivyo kwa binadamu, panya Magawa pamoja na wanyama wengine wana haki zao zinazowalinda.
Huyu panya atakapofikia umri wa kustaafu lazima atapata special care. Huyu ni superstar. Atalindwa vizuri, atalelewa vizuri, atapata chakula vizuri. Yaani kila kitu ambacho kinamhusu yeye kama mnyama na haki zake atapewa.
Kituo hiki tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000 kimefundisha panya wapatao 900 huku panya 800 wakiwa wamesambazwa katika nchi za Cambodia, Angola na Msumbiji na kufanikiwa kugundua mabomu yapatayo 1800. Medali ya kimataifa ya dhahabu aliyotunukiwa panya Magawa ni kielezo kwamba baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Praxeda Mtani, TBC, Ardhio.
Asante sana kutoka huko Morogoro. Wakati panya wengine majumbani wakiwa bize kutafuna vyeti, Magawa amekuja na medali.